Ukitaka rudi kwenye historia utazame makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 82 na makamu wenye viti wa Chama cha Mapinduzi tangu wakati ule. Katibu mkuu wa CCM alikuwa wa kwanza alikuwa Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Baadaye akaja akawa Horace Kolimba, akaja akawa Gama, akawa Mzee Mangula, baadaye akawa Yusuf Makamba, baadaye akawa Kinana, baadaye akawa Bashiru Chongolo, na sasa Comrade Nchimbi. Sasa rudi angalia makamu wenye viti na angalia profile yao kiumri. Sawa? Mzee John Malecela, Mzee Pius Msekwa, Mzee Rashid Mfaume Kawawa baada ya kuwa katibu mkuu, Mzee Pius Msekwa baada ya kuwa katibu mtendaji zamani na baada ya kuwa spika na kustaafu ndo akaja akawa makamu mwenyekiti. Mzee Kinana mwenyewe, hebu niambie profile kiumri ya nafasi ya makamu mwenyekiti huwa ni ipi?
Wote kwa nini?
Naam. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kilichofanyika sio cha ajabu. Sawa? Kwa sababu ya mlolongo na wa nafasi hiyo. Kwa sababu majukumu ya nafasi ya makamu mwenyekiti kwa katiba yetu ni mahususi. Sawa? Ni kumsaidia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi uendeshaji wa shughuli za chama. Utendaji upo kwa nani? Katibu mkuu na secretariat. Sawa. Makamu mwenyekiti ni kusimamia kamati ya maadili, kwa mfano, kwa ndo mwenyekiti wa kamati ndogo ya maadili ya chama, kumsaidia mwenyekiti kuendesha vikao, kusuluhisha migogoro, kuingilia kwenye siasa kama kuna changamoto hapa na pale, na kueneza siasa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio kazi ya kubeba zege kabisa. Ingekuwa labda Mzee Wasira amekuwa leo katibu mkuu wa chama, tungeweza kusema jamani, nini kinaendelea? Lakini umri wake na profile ya kazi ya makamu mwenyekiti, na ukiangalia nyuma kwenye historia ni sahihi kabisa. Mzee wetu, kada wetu, kiongozi wetu, Mzee Stephen Masato Wasira ndo awe makamu wetu wa mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu ambao sasa ndo unakamilika, tutakuwa tumekamilisha safu ya uongozi wa juu wa chama chetu.